Karibuni watazamaji wetu katika Kidodi Podcast, na leo naungana rasmi na Dr. Annie Laswai, nikiungana naye rasmi akiwa katika jimbo la Virginia, na leo atakuwa ni mgeni wangu rasmi katika mahojiano maalum kabisa ambao Watanzania wengi walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu. Dr. Laswai, nina furaha kabisa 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 kukukaribisha katika studio yangu ya Kidodi Podcast. Nina furaha kubwa sana. Karibu sana Dr. Laswai katika Kidodi Podcast.
Asante sana Amin, nimefurahi sana kuwepo hapa. Asante sana kwa nafasi yako na kwa muda wako. Niko very excited kuzungumzia mambo ya usonji leo.
Nakushukuru sana. Nikiangalia kwa uhakika kabisa uko na furaha kabisa kuungana nami hapa katika studio yangu, na leo tutapata mengi kutoka kwako. Labda Dr. Laswai, kwa kuanzia tu, nitakuwa na furaha kupata kidogo tu brief au kwa ufupi safari yako ya maisha hapa nchini Marekani.
Okay. Well, actually ngoja nirudi nyuma kidogo, nitangulize kwa kusema mimi nimezaliwa Tanzania kwenye kijiji kidogo kinaitwa kilichopo Songea. Baada ya hapo tukahamia Uingereza, London. Baba alikuwa yuko placed huko kikazi, tukahamia kule kifamilia kwa muda wa karibia miaka 8. Alafu nikarudi Tanzania, nikasoma primary Bunge, sekondari Jangwani, alafu nikaja Marekani kwa ajili ya masomo ya chuo kikuu. Ndo nikafanya bachelor degree University of Maryland College Park, nikafanya na masters in public health, alafu nikamalizia na degree ya PhD ya health informatics George Mason University. Mimi sasa hivi naishi Virginia, Northern Virginia, sehemu city ndogo inaitwa Aldie.
Nakushukuru sana Dr. Laswai kwa maelezo mafupi kuhusu safari yako ya maisha kutoka Tanzania hadi nchini Marekani. Leo tuna mada muhimu katika mazungumzo yetu, na mada yetu itazungumza na fani yako ambayo wewe umeisomea au unaifanyia kazi hapa nchini Marekani. Labda tu kwa kuanzia katika mada yangu ya leo ambayo inahusiana na usonji. Usonji ni jina ambalo kwangu mimi ni jipya kabisa. Sijaweza kulifahamu huko nyuma, lakini nalifahamu kwa hivi sasa, au kwa taaluma tunaita autism. Hebu tueleze Dokta, safari yako ya eneo hili la mambo ya usonji. Kwanza tu nitapenda kujua nini maana ya autism au usonji. Haya ni maradhi maalum ambayo unayashughulikia, labda walio wengi hawafahamu. Labda leo utatupa picha kamili ili watu waweze kuelewa swala hili. Karibu sana Dr. Ann.
Asante. Usonji ndio kwa Kiingereza inaitwa autism, lakini kwa kirefu ni ASD ambayo ni Autism Spectrum Disorder. Maana ile ya spectrum ni kwamba ina vary, itofautiana sana kutokana na mgonjwa mmoja na mwingine. Ni kitu ambacho sio kwamba symptoms zake zinafanana kwa watu wote. Ni disorder ambayo ina affect mambo ya kitabia, yani behavioral na cognitive. Watu wengi wanafikiri kwamba ni mental health disorder, lakini hapana, ina affect zaidi mambo ya social na behavioral. Usonji au hiyo ASD, chanzo ya hiyo ugonjwa kusema kweli hakijulikani. Utafiti bado unafanyika, kuna institutions nyingi hapa including National Institute of Health wanafanya uchunguzi, lakini chanzo cha ugonjwa hakifahamiki. Lakini kuna vitu, kuna relationships au mahusiano ambayo tunaona kwa watu wengi waliopata hiyo usonji. Mojawapo ni kwenye mambo ya genetics. Unakuta kwamba usonji ni kitu ambacho kinakuwa passed on kifamilia, na mara nyingi ambaye anabeba hiyo jini ya usonji inakuwaga ni baba au wanaume. Kunakuwa kuna relationship kubwa pia na vitu kama wanaita advanced maternal age, yani mama anapojifungua mtoto katika umri ambao kidogo umekuwa advanced, tunaona chances ya kuwa na autism inakuwa ni ya juu zaidi.
Asante sana, asante sana Dr. Laswai kwa maelezo mazuri sana ambayo watazamaji wengi watayafurahia siku ya leo kuhusu usonji.
Labda hapo hapo nitakuwa na nyongeza ndogo tu, kwa sababu umeeleza kwamba swala la usonji mpaka sasa halina kina, halijulikani sosi yake, lakini lipo katika jamii. Na umegusia vile vile ni kwamba linatokana na genetic ya mwanamme. Sasa mimi nitapenda kujua kwa nini genetic ya mwanamme, na vile vile umesema kwamba vile vile mama akiwa katika hali kubwa ya age ya kujifungua vile vile, kwa nini genetic hii iende kwa mwanamme isije kwa mwanamke?
So kwenye mambo ya genetics ni kwa nini imekuwa mwanamume na sio mwanamke, hiyo nayo haijulikani. Na kama nilivyosema awali, sio kwamba ni chanzo, lakini tunaona relationship, kwa Kiingereza tunaita correlation, kwamba inatokea kwamba ile recessive gene inakuwa passed on kwa upande wa mwanamume kwa zaidi. Na lakini haisio kwamba mtoto akizaliwa na usonji lazima wazazi wake au ndugu zake wawe na hiyo condition. Saa zingine inatokea, wanaita spontaneously, inatokea tu bila kujua kwa nini imetokea, hata kama haionekani kwenye genes. Actually inasemekana kuna zaidi ya genes 200 na combination ya genes 200 ambazo zika lead kwenye usonji. Ndio maana unakuta inakuwa ni very diverse, unaita ni spectrum na inatofautiana na watu kwa sababu chanzo au correlation ya jinsi inavyotokea nayo iko very diverse. Kwa hiyo kusema kweli mpaka sasa hivi bado tunafanya uchunguzi au wataalam wanafanya bado uchunguzi kujua ni kwa nini inakuwa passed on kihivyo, lakini relationship ipo.
Asante sana Dr. Ann. Takuja na swala jingine zuri hapa kidogo tu kuhusu maradhi haya yameanza kugundulikana lini duniani na wapi?
Okay, swali zuri sana. So autism kwa mara ya kwanza kabisa imejulikana mwaka 1911 katika nchi ya Germany. Kuna researcher mmoja, clinician anaitwa Eugen Bleuler, ambaye ndo aligundua kwa mara ya kwanza, lakini wakati huo focus ilikuwa ni nyembamba sana, very narrow. Walikuwa symptoms walikuwa wanaangalia zimefanana kidogo na symptoms ya watu wenye schizophrenia. Haikuwa broad kama inavyokuwa sasa hivi. Baada ya miaka inavyoendelea na utafiti ulivyokuwa endelea kufanyika, wakagundua kwamba autism sio tu kwamba mtu anakuwa ana symptoms za kama schizophrenia, lakini waka expand zaidi kwamba kwa wengine ambao wana labda socially au kitabia au wanakuwa kwa tofauti kidogo, nao ikaongezwa. Ndio maana ile definition yake na assessment yake ikawa expanded over the years, lakini mwanzoni ilikuwa ni hivyo. Na pia ilikuwa inasemekana mwanzoni ni wale ambao wana severe autism au low functioning autism, yaani inakuwa ni zaidi kwa wale ambao unakuta wana matatizo ya kuelewa vizuri shuleni, wanapata challenges academically, au unakuta socially wanashindwa kujumuika na wenzao. Sasa hivi inajulikana kwamba autism spectrum disorder pia kuna upande wa high functioning. High functioning sasa ndio wale ambao sasa wana symptoms opposite. Hao ni kwamba yani shule darasani ndio wana ujuzi kuliko wengine wote. Unakuta wao ndo wakiwa kwenye umri mdogo tu, lakini wanaweza kufanya mambo makubwa sana ambayo iko zaidi ya umri wao. Kwa na hao pia nao wako autistic, na kuna kipengele kimoja cha high functioning ambayo inaitwa Asperger's syndrome ambayo ndo kwa mara nyingi inakuwa ni wale ambao wana function na wanakuwa na ujuzi na uelewa wa juu zaidi kuliko watu wa rika lao.
Asante sana Dr. Umesema kwamba asili ya ugonjwa huu umeonekana nchini Ujerumani katika mwaka 1910 na mtaalamu kama walivyomweleza hapo. Sasa nitakuwa na nyongeza kidogo hapo kabla sijaja na swala jingine katika kuongezea hapo hapo. Huyu mtaalamu aligundua kwa upande upi, kwa mwanamme au kwa upande wa kike? Kama ulivyosema awali, genetic iko zaidi kwa mwanamme. Hebu tuambie hapo, mtaalamu aligundua kwa upande gani? Itakuwa ni mwanamme au mwanamke?
Ilikuwa ni kwa upande, ilikuwa ni cohort, yani group ya wagonjwa, lakini kwa zaidi kwa upande wa wanaume. Na in fact hata leo hii prevalence au wingi wa watu wenye autism, wengi wao ni wanaume au wavulana. Hata ukiangalia, ukihesabu watoto wenye usonji, utakuta wengi inawapata zaidi watoto wa kiume kuliko wa kike pia.
Kwa hiyo sio kwamba ni mtoto mmoja alivyogundua, alikuwa ni group, alifanya analysis ya group ya watoto kadhaa.
Asante sana. Alifanya analysis ya grupu ya watoto kadhaa. Labda nitaka kujua vile vile katika suala langu jingine hapa kwa mtaalamu huyu, dalili za awali za usonji zinaonekana vipi?
Swali zuri sana. So kwa mwanzoni mtoto anapozaliwa akifika kwenye miezi 6 wanategemea aanze kuongea, kusema maneno kama baba au mama. Saa zingine unaweza ukakuta mtoto anachelewa kwenye kuongea, na sio wote, kama ninavyosema, nataka nisisitize kwamba ni spectrum. Kwa hiyo sio kwamba mtoto akiwa anaongea maana yake hana usonji, anaweza kaa nao kutokana na vitu vingine, lakini unaweza ukakuta mtoto ikifika mwaka 1 anasema labda neno moja au haongei kabisa. Hiyo inakuja dalili za kwanza ambazo zinaweza kufanya mzazi afikirie labda kuna kitu hapa cha kumonitor, kuna kitu inabidi niende nikaongea na daktari wake, yani pediatrician, tufanye uchunguzi zaidi. Cha pili kikubwa ni eye contact, yaani kuweza ukiongea au mama akiongea na mtoto au akiinteract na mtoto anakuwa anamwangalia usoni. Watoto wengi ambao wana usonji ukiongea nao inakuwa kama vile wanaangalia tu kama hewani hivi au wanaangalia juu, hakuangalii hivi machoni au usoni, wanashindwa kufocus wanapo interact nao, au wanashindwa kufanya vitu vinaitwa joint attention. Joint attention ni kwamba kama tunachezea toy, unakuta mzazi anashika anaangalia ile toy na mtoto naye anashika anaangalia ile toy, yani wanaweka attention kwenye ile toy pamoja. Hivyo ni dalili mojawapo. Zipo zingine zingine ambazo kama aggression, unakuta saa ingine mtoto anakuwa anashikwa tu na hasira lakini hauelewi kwa nini. Lakini kuna dalili zingine mbalimbali, lakini kubwa ndio hiyo eye contact, language na communication, na kwa upande wa pili secondarily ni hiyo mambo ya aggression. Na pia nitaka kuniongezea tu kimoja hapo kwamba hizo dalili au hizo symptoms za usonji zinaingiliana sana na magonjwa mengine ambayo ni ya genetic pia. Kwa mfano, mtoto anaweza kawa ana attention deficit disorder au attention deficit hyperactive disorder ambayo saa zingine imefanana na mambo ya autism au mambo ya usonji. Kwa hiyo unaweza kawa ule mtoto akawa na vitu tunaita comorbidities, meaning kuna magonjwa mengine ambayo yana exist pamoja na usonji ambayo ikafanya kidogo mtu usijue kwamba je, ni usonji au ni kingine au ni vyote kwa mpigo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba mzazi akiona hizo dalili aanze kuongea na mtaalamu wake, yani pediatrician, wafanye assessment zaidi.
Asante sana, asante sana. Yako mengi mazuri unatupa leo Dr. Anne. Asante. Labda tukiendelea na kipindi chetu na swala zuri kabisa kwako hapa, kitu gani wewe mwenyewe binafsi kilichokufanya uchukue elimu ya hii ya autism au usonji hapa nchini Marekani?
Hapa Marekani. So kwa mimi nimeanza kufocus zaidi na mambo ya autism wakati nilipoanza kusoma chuo cha PhD cha Health Informatics hapa George Mason University. Health Informatics ni discipline ambayo inatumia data, wanafanya kitu inaitwa big data analytics. Kwa hiyo unatumia teknolojia na data kuangalia trends na patterns na prevalence over time kwenye mambo ya healthcare. Kwenye mambo ya big data analytics nikafocus kwenye topics mbalimbali. Cha kwanza nilifocus mambo ya kidney disease, baada hapo nikaingia diabetics, afu cha tatu ikawa mambo ya autism. Hapa Marekani, hapo napoishi Virginia, Northern Virginia, prevalence ya usonji ni kubwa sana. Inasemekana kwa kila mtoto mmoja, katika mtoto mmoja kati ya watoto 46 wanaozaliwa wanazaliwa na usonji. Ni kitu ambacho kinawakabili watoto wengi, familia nyingi sana, na kuna focus kubwa sana hapa Virginia kwenye kuwapatia care. Pamoja na hapo, Ninafanya kazi kwenye organization inaitwa The MITRE Corporation. Hiyo corporation ina kitengo kinaitwa Autism at MITRE, ambayo ni initiative ya kuajiri watoto au nisiseme watoto, individuals wenye usonji kwenye kitengo cha cyber security, kwa sababu inaonekana kwamba kwenye watu wengi ambao wanaingia fani ya au nani hii niseme taaluma ya cyber security wako autistic, lakini unakuta kwenye mambo ya interview na nini, sababu socially na behaviorally wana hiyo changamoto, wanashindwa ku interview kama watu wengine, kwao hawapati kazi. Kwao wamefanya system au mfumo tofauti kwa ajili ya kuinterview watu na kuingiza kwenye mambo ya cyber security hapo kazini. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ikanifanya na mimi niingilie zaidi mambo ya uchunguzi ya autism na nitake kuextend hiyo knowledge na expertise kwa Watanzania wenzangu hapa Marekani na walioko Tanzania.
Hapo hapo nitaongezea swala jingine dogo tu. Umezungumza katika jimbo la Virginia kuna tatizo kubwa sana la usonji na genetic kama walivyosema awali iko kwa wanaume. Hapa Marekani kuna watu wa genetic tofauti, kuna weusi, kuna weupe, kuna Asians, kuna na wengine wengi wengi. Katika hawa niliowataja, wapi ambao wana tatizo kubwa wanaume, ikiwa wanaume weusi, weupe au Asians au Hispanic ambao wana tatizo la usonji?
No, ni swali zuri sana. Sasa cha kwanza nataka niseme kitu kimoja. Hata kama Marekani kuna watu wa asili mbalimbali, usonji ni kitu ambao tume recognize kwamba ni global health issue, meaning kwamba nchi yoyote hapa Marekani prevalence ya usonji iko juu sana. Sasa ukirudi sasa kwa Marekani, kuna prevalence ya usonji inasemekana kwenye watu wa Hispanic na African Americans ndo ziko kwa juu, lakini hiyo inasemekana kuna vitu vingine kama health disparities au inequities, meaning kwamba usawa katika mambo ya system in general ambayo inafanya kwamba watu wa aina fulani wawe kwenye disadvantage, na meaning kwamba wengine ambao pengine wana usonji, whether inajulikana au hujulikani, wapo kwenye mazingira ambayo wanaweza kupata care au kupata therapy ambayo inafanya sasa ile namba ya watu ambao wanaathirika inakuwa iko chini. Kwa hiyo ninasema hiyo kwa sababu hizo inequities zina skew au zinaweza zikabias ile count ya watu wenye usonji. Kwa hiyo iko kidogo complicated.
Yeah. Nikitambua Dr. Laswai, maelezo yako mengi mazuri umenipa mazuri tu, yana mantiki kubwa sana. Swala langu jingine kubwa hapa ni kwamba tukiendelea na mahojiano yetu haya, je, nini kilichokufanya uje na hii Decoder Health Center katika kushughulikia masuala ya usonji ya autism hapa Marekani? Umefanya tafiti nyingi, umeshirikiana na wengi, umefanya kazi katika sekta ya public na maeneo mengine. Nini kilichokufanya uje na kitu hichi na kimeanzishwa lini hapo Virginia?
Yes, no, swali zuri sana. So Decoder Health ni organization ambayo inapatia kitu inaitwa ABA therapy, kwa kirefu ni Advanced Behavioral Analysis Therapy, kwa individuals ambao wana autism. Hii discipline ya ABA ni mpya mpya kidogo kwa hapa Marekani. Haina ni kama miaka kama between 7 mpaka 10 kama discipline. Imeanza kufundishwa kwenye chuo kikuu miaka ya karibu sana, ni iko very, fairly new, lakini inaonekana kwamba iko very effective kwenye kusaidia watu wenye usonji. Mimi nimeamua kuanzisha hiyo kitengo cha Decoder Health kwa ajili ya kusaidia watu wenye autism hapa Virginia, lakini zaidi kwa Watanzania wenzangu. Ninajua kwamba kuna vitu tunaita stigmas ambayo zinahusika na usonji, na kwa upande wa mimi kama mzaliwa wa Tanzania ninajua kwamba ni saa zingine inakuwa ni ngumu kwa mzazi ku accept Kwamba au kukubali kwamba mtoto pengine ana autism, pengine anaona kwamba ni ugonjwa sijui yani kwamba mtoto sijui ana matatizo gani, yani kwao anakuwa anapata shida sana kuikubali na anajua hajui cha kufanya kwa ajili ya kumsaidia mtoto kama akipata diagnosis ya autism. Vitengo vinavyotoa huduma ya ABA therapy hapa Virginia na Marekani nzima vipo, lakini tofauti ya hivyo vitengo vingine na Decoder Health ni kwamba ni inapotokana na mambo ya stigma, especially stigma za Kitanzania ambazo zinahusiana na usonji zinakuwa haziko included kwenye hizo therapy. Wanatumia competencies au disciplines jinsi ilivyokuwa imefundishwa shule, lakini unaona kwamba ukiongeza layer ya kuelimisha wazazi na kuelimisha familia kwa jinsi ya kuondoa zile stigmas na wapate uelewa kwamba usonji ni nini na waweze kufanya nini kwa upande wa Kiswahili na kwa lugha na kwa kiutamaduni ambao tunaelewa sisi, inatusaidia sana sana watu wenye usonji kuendelea na kupata capabilities na kuthrive kwenye maisha. Hiyo ndio sababu kubwa. Kingine ni kwamba kwa sababu tunatumia insurance ni kitu ambacho hamna barriers kama za cost na nini kwa mzazi, kwa sababu tunapitia tu insurance na kusaidia hawa watoto.
Asante. Nitakuwa na nyongeza hapo hapo. Na umezungumza wa Tanzania na wewe Mtanzania na umefungua Decoder Health. Swala langu la nyongeza kabla sijaja na swala jingine katika kipengele chako, unawaelimisha vipi wa Tanzania? Kwa sababu natumainia kwamba hapo kwenye kituo chako una watoto wenye usonji wa mataifa tofauti, wenye rangi tofauti. Unakubaliana na mimi na hilo? Sasa je, katika kuweza kuendana na hili swala la hawa watoto wa mataifa tofauti na wazazi wenye tabia tofauti na utamaduni tofauti, umechukulia Watanzania, je, hawa wengine unawachukuliaje katika kuwapa elimu kuhusu watoto wao kukubali kwamba kuna tatizo la usonji?
Tunaanza kwanza kwa kufanya mahojiano, tunaita intake assessment, ambao tunaongea na wazazi. Hiyo intake tunapata basic information kwanza, kujua kwamba wao uelewa wao umefikia wapi na historia yao wao kama wazazi na pia historia ya huyo mtoto. Baada ya hapo, katika hayo mahojiano ninawasikiliza kuangalia ni wapi ambapo wanaona ndo wanapata ugumu sana, aidha kwenye kuelewa au kwenye kusaidia kumkea mtoto wake mwenye usonji, na ni wapi ambapo bado wana maswali. Kwa hiyo kwenye hayo mahojiano tunajaribu kudig in na kufanya discovery, kuelewa vizuri kwamba kwa upande wao specifically wanapata changamoto gani, na wakisema kitu ambacho kidogo inakuwa ni tofauti na science au kitu, pengine wameelewa tofauti, najaribu kuwaelimisha na kuwaonyesha kwamba hichi ni kitu ambacho kinaweza kuna wengi sana wameishi na usonji na wamethrive na wanafanya vitu vikubwa sana dunia hii, kwamba wanawao pia wanaweza, hawako peke yao, sio kitu cha kujionea aibu, sio kitu cha kuficha, ni kitu pengine ikawa ni kitu cha kucelebrate na najaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinawaumiza wao kama wazazi au watoto na kufocus katika hiyo. Kwa hivyo ndo ni approach ambayo tunafanya kwa watu ambao sio wa Tanzania na lakini pia na kwa upande wa Tanzania, nikiongeza na ninachojua mimi, ambayo inakuwa ni changamoto kubwa kwa Tanzania in general.
Stigma inatumika bado katika kutoa elimu hii ya usonji kwa wazazi?
Sana sana. Yaani kitu kikubwa
Na wewe unakabiliana nayo vipi hiyo stigma?
Ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana, kwa sababu cha kwanza ni kwamba watu wakisikia usonji wanakuwa wanafikiri kwamba mtoto pengine ana upungufu kama utaira au ana upungufu ambao inakuwa ni kwamba kimaisha wao hawawezi wakafanikiwa. Kwa hiyo mimi tunapokumbana na hiyo stigma ni kwamba tunajaribu kwanza kuwaonyesha kwa kutumia evidence. Tunaonyesha kwamba ona, kuna mtoto yule pale na yule pale, kuna mtu yule pale, hao wote wana usonji, lakini ni wakurugenzi wa kampuni zao, lakini ni ma-scientist, ni maprofesa university. Kwa hiyo Wakiona kwa mfano au ukiongea na wazazi wengine wakaona kwamba kumbe ni hivi, hiyo inasaidia mwanzo kabisa, inasaidia kwenye kupunguza na kuondoa hizo stigma. Cha pili, tunawapa vitu vya kusoma. Kuna vitabu, kwa mfano Shangwe Mgaya wa Litafo amechapisha kitabu ambacho ni cha maswali na majibu mambo ya usonji kwa Kiswahili tu, kwa lugha nyepesi ambayo kila mtu anaweza kaelewa. Tukiwapa zile materials kama hicho kitabu na materials zingine kutokana hapa Marekani, tukawapa ambacho kinaeleza usonji nini, wakakaa vizuri kwa muda wao wakasoma, nao pia inasaidia kwenye kupunguza stigmas. Na pia inasaidia kwenye kucounsel na kuongea nao. Nimeona kwamba wakiona hizo evidence na wakisoma, wakishapata ile kuelewa, inasaidia sana kupunguza stigmas.
Asante. Nije katika eneo jingine tukiendelea na mahojiano yetu hapa na Dr. Annie Laswai, mtaalamu wa masuala ya usonji, autism kwa taaluma. Dr. Laswai, nitakuja katika eneo jingine. Vipi katika hicho kituo chako ambacho unakiendesha hapo cha Decoder Health, katika masuala haya ya usonji, elimu gani unawapa watoto wenye usonji katika kituo chako?
Kwa tunaanza kwa kudiscover watoto wamefikia kiwango gani. Kama nilivyosema, kila mtoto ni yuko tofauti. Kwa hiyo tunaanza kwanza kuelewa, tunaita ku baseline, kuelewa kwamba mtoto uwezo wake au elimu yake ipo kwenye level gani. Kama je, anajua kuongea? Je, kama akijua kuongea anajua kusema alphabet? Je, anajua kuhesabu? Alafu tunaendelea kutoka tunajenga, tunaita ku scaffold, tunajenga kutokana na hiyo baseline aliyopo. Hiyo ni kwa mambo ya academia, lakini unakuta watoto wenye usonji pia wanakuwa na challenges zingine tofauti. Hizo changamoto inakuwa inawezekana kwamba pengine hawezi kutumia bathroom peke yake, inabidi asaidie mambo ya toileting. Pengine hajui kufunga vifungo vya shati, inakuwa ni shida kidogo, kwa tunamfundisha kwenye kufunga vifungo. Kwa hiyo vitu vya activities of daily living au ADL ni vitu ambavyo pia tunawasaidia. Juu ya hapo pia tunasaidia mambo ya social na behavioral. Kwa mfano, unaweza kukuta hata kama anajitegemea vizuri na pia anaweza kusoma vizuri, lakini unakuta socially kucheza na wenzake inakuwa ni ngumu sana kuinteract na kucheza na wenzake wakacheza kwa usalama na kwa upendo vizuri. Kwa hiyo tunawafundisha kwa vitu vya mfano role playing. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa chini na mtoto tukasema, haya tucheze, tuchukue hii toy tucheze pamoja. Mimi nikajifanya na mimi ni mtoto mwenzake, tukawafundisha kwamba ukicheza na mtoto mwenzako hivi ndio jinsi ya kucheza nao kwa kupitia njia au methodology ya repetition na consistency, meaning kurudia na kurudia kwa environment mbalimbali, inasaidia kwamba yule mtoto sasa anapokuwa na wenzake anakuwa anakumbuka kwamba nilivyocheza huu mchezo na therapist wangu nilifanya hivi, kwa hiyo ngoja nirudie hivyo hivyo na wakicheza na watoto wenzake. Cha mwisho nataka kusema ni exposure. Exposure ni kitu muhimu sana kwa watoto wenye usonji. Kwa bahati mbaya unakuta mtoto akiwa na especially severe autism, meaning ile usonji ya level 3, unakuta mzazi anamweka karibu sana. Aidha ni kwa sababu hajui jinsi ya kumhandle akiwa labda ameenda labda sokoni au madukani au nini, anaogopa kama mtoto ataruka au atakimbia au sio atafanyaje, au pengine anakuwa anapata aibu fulani kutokana na ile stigma, anataka kumweka karibu na yeye zaidi, kwa anamweka anakuwa yuko ndani kwa muda wote. Hiyo inakuwa inamdumaisha mtoto. Kwa hiyo inabidi exposure inakuwa ni very important, kumsaidia kumexpose mtoto kwenye mazingira mbalimbali inasaidia sana kwenye kupanusha akili na inasaidia sana kwenye mtoto kuweza kuelewa na ku overcome zile changamoto za usonji.
Asante sana. Tukiendelea na Kidodi Podcast na mtaalamu wetu hapa Dr. Laswai, nitapenda kuelewa kitu cha msingi kabisa. Sheria ya kuwalinda hawa watoto wenye usonji ikoje? Ikiwa wewe ni mtu ambaye unaendesha kituo hicho hapo Virginia, nipe kidogo tu sheria zinawalinda hawa hapa Marekani, na baadaye nitakuja masuala mengine zaidi katika usonji Kuelekea huko nyumbani nchini Tanzania. Nipe kidogo tu kidogo hapa kuhusu sheria zikoje kulinda watoto wa namna hii.
Swali zuri sana kwa sababu safety ni kitu muhimu sana kwa watoto wote, lakini especially watoto ambao pengine wana changamoto zingine zaidi. Na ni kitu ambacho hapa Marekani wanachukulia very seriously. Cha kwanza, wale therapist au wale wanaopatia huduma watoto wenye usonji wanapitia background check. Hiyo background check ni kwamba wanaangaliwa kama je, wamefanya uhalifu wote sehemu nyingine, je, wameshtakiwa sehemu nyingine, je, kuna chochote ambacho kinaweza kuleta utata kwamba huyu mtu hafai kuhandle au kumkea mtoto yoyote level, na pamoja na hapo mtoto mwenye usonji. Cha pili, wanaangalia credibility ya masomo waliochukua, kwamba huyo therapist ni kwamba ameenda chuo au amefanyia certificate program au master's degree program ya ABA therapy ambayo inawapa credibility kwamba amepitia masomo ambayo ina include ethics. Kuna somo la ethics kwenye ABA therapy ambayo wanapata certification yake ambayo itaeleza kwamba anajua kumhandle mtoto vizuri kwa mambo ya safety. Pamoja na hapo kuna environmental aspects ambazo tunaweka. Hiyo sehemu ambayo unampatia mtoto therapy lazima kuwa kuna safety fulani. Huwezi kumfanyia therapy kwenye sehemu ambayo pengine kuna vitu, vyombo vikali au kuna glasi au kitu chochote ambacho kinaweza kumuumiza mtoto. Kwenye facilities za huku lazima uweke vitu kama kuwa kuna fire extinguisher, kuwa kuna exit nani hii exit doors ambayo na vitu hivyo ambavyo wanakaa wanachunguza kuhakikisha kwamba hivyo vitu environmentally viko in place kwa ajili ya safety ya mtoto. Na kutokana na kama mtoto akiwa na severe aggression au ana tabia mbalimbali ambazo pengine kwa yeye mwenyewe inamfanya asiwe safe, kuna vifaa ambavyo anaweza akavivaa vya kutumia. Kwa mfano, anaweza akawekewa helmet, akavaa helmet kwamba kama anapigisha kichwa chake kwenye ukuta, hiyo helmet iweze kuprotect kichwa chake. Wengine wanaweza wakavalishwa mittens au gloves ambazo zinasaidia kwamba kama ni mtu anajing'ata au anajiumiza asiweze kujiumiza. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo lazima vifanyike kwa ajili ya kuhakikisha safety ya mtoto, na ni kitu cha kwanza kabisa before hata tujaanza mambo ya therapy na nini, safety ni kitu ambacho inabidi tu establish kwanza.